Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu huko mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale ambao watakaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile vile wale ambao watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya baba mzazi wa Diamond Platnumz kufunguka kwa uchungu baada ya siku ya jana ndugu yetu Diamond Platnumz kumnunulia zawadi mama yake mzazi, zawadi za kifahari ambazo zinaonekana ni kwamba gharama ambayo ilipigwa ni zaidi ya shilingi milioni 150 mpaka 200, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuvujisha video clip ambayo akiwa anamzawadia mama yake mzazi zawadi ya dhahabu, huku ikiwemo cheni, pete pamoja na eleni. Bana, ni jambo ambalo for sure linaendelea ku make headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Fahamike kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania ambaye anamiliki record label ya Wasafi, na kwa upande wa fedha ni msanii ambaye anaongoza kuwa na pesa nyingi sana hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa wasanii wote hapa Tanzania ukimtaja Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anaongoza kwa kipato. Hilo ni swala ambalo kila mtu analifahamu. Lakini kwenye upande wa maisha yake kiukweli inaonyesha kwamba baba yake amekuwa ni mtu ambaye anamtenga sana, yani yuko mbali sana na mzazi wake, na kulikuwa na story ambazo zinaenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii siku za nyuma zikisema ya kwamba Diamond Platnumz chanzo cha kukaa mbali na baba yake ni kwamba aliwakimbia wakati Diamond yuko mdogo baba yake aliwakimbia na kwenda kuanzisha maisha mengine, aliwaacha katika hali fulani hivi ya umaskini. Ndicho hicho ambacho bwana mkubwa Diamond Platnumz kinamuumiza. Kwa nini mzazi wake huyo wa kiume akimbie familia kuacha akiwa anateseka sana, lakini hivi sasa tayari ana maisha, basi amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema ya kwamba Diamond Platnumz hamtunzi. Je, kipindi kile ambacho alivyokimbia bwana mkubwa Diamond Platnumz na mama yake, je, angekufa ingekuwaje? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, huku Diamond Platnumz akisimulia kwa uchungu sana kipindi cha nyuma juu ya maisha ambayo amepitia yeye na mama yake, na ndio maana anampenda sana mama yake kuliko baba yake. Na kulikuwa na story ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii zikisema kwamba Diamond Platnumz huyu mzee Nasibu sio baba yake, mbadala wake kumekuwa na bwana mkubwa anayejulikana kwa jina la Nyange ambaye anapatikana Morogoro hapo, ndio baba mzazi wa Diamond, na kwa sasa hivi jamaa huyo hayupo duniani. Kwa hiyo zilivuma sana hizo story kudai ya kwamba Diamond Platnumz mzee Nasibu sio baba yake, bali baba yake ni huyu ambaye anajulikana kwa jina la Nyange, sasa hivi ni marehemu. Fahamike kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz ana mtoto mmoja akiwa wa kike ambaye ni dada yake na Diamond, anajulikana kwa jina la Queen Darling, lakini vile vile ana mtoto mwingine wa kiume tena mmoja ambaye ni mdogo wake na Diamond ambaye amechangia baba, lakini inaripotiwa na kuelezwa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amejiweka mbali sana na familia yake ya upande wa kiume. Tuliona kipindi fulani hivi alikuwa anamsupport sana dada yake Queen Darling, lakini sasa hivi kama vile naye amemfungia vioo hivi, hatuoni ukaribu wa Diamond Platnumz na Queen Darling. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba Diamond Platnumz upande wa baba yake amewafungia sana vioo, na hilo ni jambo ambalo liko wazi, kila mtu analifahamu. Sasa basi, baada ya Diamond Platnumz kuvujisha hiyo video clip akiwa anamzadia mama yake zawadi kubwa hizo ambazo nimekutajia hapo, za dhahabu zenye thamani kubwa sana, baba mzazi wa Diamond Platnumz amefunguka kwa uchungu baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz siku ya jana Christmas kumzawadia mama yake zawadi hiyo. Alipoulizwa kusema kwamba Diamond Platnumz ana nini ambacho amekupatia kwenye hii sikukuu ya Christmas, kitu ambacho amezungumza ni kwamba ana muda mrefu hajazungumza na Diamond Platnumz, inapita sasa hata miezi mitatu minne Diamond Platnumz hakufanya mawasiliano na baba yake. Lakini ukiachana na hilo, anasema kwamba hakuna chochote ambacho alimpa siku ya Christmas, yeye amesherehekea tu kiugumu na maisha yake kwa kweli kwa sasa ni magumu, anaendesha kiugumu sana katika swala zima la kujipatia kipato na mambo mengine mengine. Kwa hiyo kipindi fulani hivi Diamond Platnumz alisemwa semwa na baadhi ya watu, alikuwa ananisupport japo kwa uchache, lakini inaonekana kwamba mama yake mzazi amekuwa ni mtu ana nguvu sana na Diamond, na ndio huyo ambaye anamjaza sumu Diamond ili asinisaidie mimi, na mimi kiukweli napitia maisha magumu sana, lakini pia namshukuru Mungu kwa yote na nimejifunza. Na vile vile kitu ambacho nawashauri wazazi wenzangu ni kwamba wasikimbie familia, kwa sababu ninayoyapitia kiukweli yananiumiza kuona mtoto wako anaspendi pesa nyingi sana, ana matumizi makubwa ya pesa lakini hakusaidii wakati wewe una uhitaji na hiyo pesa, kiukweli inaumiza sana. Kwa hiyo nimejifunza, na kama itatokea kutakuwa na maisha mengine sitaweza kurudia hiki ambacho nimekifanya. Hao ni maneno ambayo amezungumza kwa uchungu baba mzazi wa Diamond Platnumz baada ya Ndugu yetu Diamond siku ya jana kumpatia zawadi mama yake mzazi za thamani kubwa sana zenye muonekano wa dhahabu. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kikimuonesha mzee Nasibu akiwa na huzuni sana baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kumfungia vioo. Lakini fahamike kwamba baada ya Diamond Platnumz kumpatia mama yake zawadi hiyo, tunaona aliondoka na familia yake yote Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz yupo na watoto zake wote, wale ambao alizaa na Tanasha Donna, amini, na wale ambao wamezaa na mwanamama Zari the Boss Lady yuko nao na wametimkia huko Zanzibar kwenda kula sikukuu siku ya jana. Mpaka leo hii tunaripotiwa na kuelezwa kwamba wapo huko Zanzibar wakiwa wanakula raha. Kiukweli maisha haya ambayo anafanya Diamond Platnumz ni kama vile kumuumiza tu mzee wake, na hii ni kutokana na mambo ambayo anayapata kutoka kwa mama yake mzazi. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mzee Nasibu kwa uchungu baada ya Diamond Platnumz kumfungia vioo baba yake na kulala na mama yake na familia yake nyingine kwa upande wa watoto na dada zake. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kikimuonesha Diamond Platnumz akimzawadia mama yake zawadi za thamani kubwa sana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho anafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kukaa mbali na baba yake, kumjali mama yake zaidi, ni unahisi kwamba anafanya kitu poa kweli katika maisha ya kibinadamu? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambao tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend kila siku. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndiko subscribe ili kujiweka karibu nasi, maana hii ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.